Mitaani kwa sasa tuko katikati ya mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako tunazungumza na baadhi ya wananchi, wanasiasa, wananchi wa kawaida kufuatia tangazo la serikali ya Marekani kusema kwamba kundi la ADF linalohusika na mauaji na vile kuchoma vijiji vya watu katika maeneo ya Beni ni kundi la kigaidi.
Ni kusema ADF kwa leo haionekani tu kuwa hatari kwa sisi Wakongomani, kwa kesho hata inji jirani, iwe Rwanda, iwe Uganda, iwe vingine vyote watapata tatizo hili.
Inakuwa nayo wanapokea masalere kubwa kubwa, wanaishi maisha mazuri, lakini wanajua siri, wana ujasusi, wana vifaa vyote. Walikatala kukubali kama ADF ni terrorist, na mpaka leo hawayakubali. Ni Amerika imekubali, lakini wao hawayakubali, ijapokuwa wako hapa. Na gouvernement ya Kongo iwaitishe sasa, nyinyi mmekatala kukubali kama ni terrorist, Amerika imekubali kama ni terrorist. Ulisema tunegosie na huyo mtu, maana namfahamu, ndio maana waitishe ONU wakiwa tufasirie wazi wazi. Watufasirie wazi wazi kama walikuwa wanasema tunegosie na nani mwenye wanaita terrorist. Ushaona wapi wananegosie na terrorist?
Tunapongeza msimamo wa serikali ya Marekani kutangaza kundi la ADF kuwa kundi la kigaidi na kuwa tawi la Islamic State ambayo inapatikana katika Afrika ya Kati. Sisi wenyewe CEPADHO tumehamasisha tangu miaka mingi madola makuu iweze kutambua kama kundi la ADF ni kundi la kigaidi, sababu tuna uthibitisho tosha. Na wakati Marekani imeweza kukubali hiyo, tunapongeza serikali ya Biden, na tunafikiri ya kuwa muda sasa umewadia ili kusaidia jeshi la taifa la Kongo kukabiliana na hili kundi la kigaidi ambalo ni tishio kwa amani na usalama.
Kitu kia kabambi kwetu ni kumaliza hii vita, ni hiko tu ndiko ambacho tunangoja wamalize vita, wamuue adui ama wambanie, na tujui ni nani ndiye alituua, terrorist, ADF, nani. Watu wanafariki Beni, vita iishe, musikuje kupora mali yetu, lakini mkuje kumaliza vita. Na rais ya Kongo sasa angelipata haya, kwa sababu alikuwa akisema ni watoto wa muji ndio wanauana.
Wananchi wote kwa jumla wanasema kwamba Marekani imefanya kitu kizuri, lakini wanachokihitaji ni kuweza kufanya kama vile walivyokuwa wakisaidia serikali ya Uganda na ile ya Afrika ya Kati pamoja na nchi ya Sudani Kusini kutokomeza kundi la LRA. Mimi ni Austere Malivika wa VOA Mitaani kutoka Goma.